Niambia. Utasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu wapenzi. Tunashukuru Mungu sana wapenzi kwa ajili ya nafasi nyingine nzuri imetualia. Mungu awabariki sana tunapoenda kuingia kipindi cha unabii. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya neno la unabii lililo mbele yetu. Tusaidie tunapoangalia siri za mwisho wa dunia na mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo, tumeomba. Amen. Siri ya wanawake wawili. Wewe ndio unabii wa leo. Siri ya nani? Wanawake wangapi? Jana tumekuwa tukiangalia mpinga Kristo na vile alivyotokea na vile alivyoazimu kugeuza majira na sheria na akatesa watu wa Mungu. Na tuliona ile sheria alibadilisha inayo iliyo na majira. Ni sheria gani? Sheria 4 inayosemaje? Ikumbuke siku ya saba. Ya, ni sheria ile peke yake inayotaja wakati ama majira, wakati. Siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hivyo tukaona pembe ndogo hii Danieli 7:25, mamlaka ya mpinga Kristo ilianza kugeuza majira na sheria. Sheria gani? Sheria ya Sabato, maana ndio inazungumzia wakati ama majira. Hiyo tumemaliza. Leo kwa sababu ya muda, siri ya wanawake wangapi? Wawili. Au wanawake wako wapi? Ufunuo 17 anza 1 mpaka 7. Msomi mbio. 17 inasema
17. Inasema hivi.
Hata hiyo iko sawa.
Inasema hivi.
Ndio.
Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Ndio. Angalia. Yohana anaambiwa na malaika, njoo nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu. Mwanamke wa kwanza ni kahaba. Twende.
aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wengi wamezini naye, nao wakawa katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usharati wake.
Yaani kwanza ni kahaba mkuu, ameketi juu ya maji mengi. Rangi ya blue inasimamia maji mengi. Na Biblia inasema wafalme wa nchi, watawala wamezini naye. Alafu
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
sasa ndio Yohana anaonyesha mambo waziwazi. Anaonyeshwaje? Mwanamke akiwa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mnyama amejaa majina ya makufuru, matukano, na ako na vichwa 7 na pembe 10. Alafu
Anasema hivi, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha dhamana na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kiliko chawa na machukizo na machafu ya usharati wake.
kwa hivyo huyu mwanamke wa kwanza ni tajiri, tajiri sana. Kwa nini mwanamke wa kwanza ni tajiri sana? Amejipamba kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, yaani vitu vya thamani thamani, na mkononi mwake ameshika kikombe cha dhahabu kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake. Kwa hivyo mwanamke ni tajiri, ni kahaba, lakini kahaba tajiri sana, maana ana vitu vya thamani, vitu vya thamani. Twende.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ati anaitwaje? Katika kipaji cha uso wake Yohana akaonyeshwa kipaji cha uso wa mama, ana jina la siri, anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Yeye ndiye Babeli mkubwa. Jambo la pili, yeye ni mama wa makahaba. Mahali yake ni nini? Amezaa watoto kwa njia ya ukahaba, ndiye anaitwa mama wa makahaba. Alafu Biblia ikasema tena anaitwa machukizo Ya nchi. Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa lugha nyingine, anachukiza, anachukiza, anaharibu dunia, anachukiza dunia. Huyo mama ndiye ameharibu dunia, huyo ndiye ameharibu hata uchumi wa dunia, anaitwa machukizo ya nchi. Alafu msomi mbio mbio unakaribia kutoka.
Inasema hivi,
Yeah, instant in season and out of season. Twende.
nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi ya Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule mwanamke malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na mnyama yule amchukuaye mwenye vichwa 7 na zile pembe 10.
Sikia, Yohana akaona huyo mwanamke amelewa. Biblia ikasema mwanamke akaonekana amelewa, anawayawaya, analewalewa, anayumbayumba. Neno imemlevya. Neno la Mungu likasema, nikaona mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nini imelevya mwanamke huyo? Sio pombe kama ile tufundishwa na mwalimu wa afya, pombe ni mbaya, inaharibu akili. Sio pombe imemlevya, la haswa, amelewa kwa damu ya nani? Kwa damu ya nani? Ya watakatifu na mashahidi wa Yesu. Kwa hiyo huyu mwanamke ako upande wa Yesu ama kinyume cha Yesu? Ongea sauti kubwa. Ako upande wa Yesu ama kinyume cha Yesu? Kinyume cha Yesu. Ndio maana alionekana ameua watakatifu wa Mungu na mashahidi wa Yesu. Mpaka Biblia ikasema Yohana alipomwona akastaajabu ajabu kuu. Kustaajabu ni kushangaa. Alafu yule malaika akamwambiaje? Biblia ikasema, hiyo fungu la 7 ikasema, yule malaika akamuuliza, kwa nini unastaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na huyu mnyama mchukuae mwenye vichwa 7 na pembe 10. Kwa hivyo huu nabii umetafsiriwa. Nani ametafsiri huu nabii wa Ufunuo 17? Malaika mwenyewe. Tusalimiane. Bwana asifiwe. Weka hayo maneno kwa kichwa. Huyo ni mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa pili, Ufunuo 12 anza 1 mpaka 6. Angalia huyu mama hapa. Angalia huyu mama hapa. Ndio. Ufunuo 12 1 mpaka 6.
Inasema hivi, na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake ukokota theluthi za nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amule mtoto wake. Naye akamzaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Na yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamulishe huko muda wa siku 1260.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa pili ndiye huyu. Mwangalie. Mwanamke safi. Haleluya. Amevaa ni nguo hii amevaa inang'aa kama nini? Kama jua. Ndio maana Biblia ikasema amevikwa jua. Amekanyaga nini? Mwezi. Ana taji ya nini? Ya nyota ngapi? 12. Na alikuwa na akilia katika ile hali ya wamama kujifungua mtoto. Kwa hiyo alikuwa dakika ya mwisho anaumwa na utungu wa kuzaa mtoto. Biblia imesema akiwa katika hiyo hali anataka kuzaa mtoto, nini kilionekana? Joka kubwa jekundu mwenye vichwa 7 pembe 10 na mkia ulioenda mpaka mbinguni, ukakokota ama ukaangusha theluthi. Theluthi ni 1/3 ya nyota za Mungu mpaka duniani. Na huyu joka akasimama mbele ya mwanamke aliyekuwa karibu kuzaa, akingoja azae mtoto apate kumla. Angalia, lakini Mungu akasaidia mwanamke huyu akazaa mtoto wa kiume, na huyo mtoto akachukuliwa mpaka kwa Mungu na kwa kiti cha enzi cha Mungu. Huyu mwanamke naye Jikani mahali ametengenezewa na Mungu. Oh, kumbe huyu mwanamke ni wa nani? Ni wa Mungu. Kwa nini? Alizaa mtoto akaenda kwa nani? Kwa Mungu. Yeye mwenyewe akakimbia jikani mahali ametengenezewa na nani? Na Mungu. Watu wengi wakisoma unabii, hasa huu unabii ambao nimemalizia sasa hivi, wengi wanaanza kutafsiri jojo wanaposikia ati mwanamke alizaa mtoto wa kiume akaenda mbinguni, wanatafsiri juujuu, wanasema huyu ni Maria aliyezaa Yesu. Huyu hawezi kuwa Maria, huu ni unabii. Kwa nini? Sikia jambo hili, Mariamu hajawahi onekana katika Biblia. Mariamu hajawahi onekana ati anavaa nguo inang'aa kama jua. Jambo jingine, hajawahi onekana akiwa amekanyaga mwezi. Jambo jingine, hajawahi onekana na taji ya nyota 12. Jambo jingine, wakati Maria alikuwa na mimba ya Yesu, akijifungua Yesu pale Bethlehemu ya Uyahudi, hakuna mahali Biblia inasema ati kulikuwa na joka kubwa jekundu mwenye vichwa saba pembe 10 na mkia umeenda mpaka mbinguni. Ati huyu joka alikuwa anangojea Maria ama anasumbuana na Maria akingojea Maria azae Yesu apate kumla. Jambo jingine, Mariamu alipozaa Yesu, Yesu hakuchukuliwa mara moja akiwa mtoto na kwenda mbinguni na Maria akaenda jikani. Jambo jingine, wewe na mimi hata tutembee katika dunia yote, hauwezi ona joka kama huyu mwenye vichwa saba na pembe 10 na mkia umeenda mpaka mbinguni. Kwa hivyo huu ni unabii. Ufunuo 1:3. Ufunuo 1:3. Ufunuo 1:3. Ufunuo huu ni unabii. Wanawake hawa ni unabii. Hata huyu joka ni unabii. Ufunuo 1:3.
Heri asomaye na hao wayashikiao maneno ya mambo yote aliyoyaona.
Hakuna wasikia mambo ya mambo yote. Umeruka pointi ya maana.
Heri asomaye na hao wayasikiayo maneno ya unabii huu
Twende. Ndio maneno ya unabii huu.
na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu.
Kitabu cha Ufunuo kinatangulia kikisema mstari wa 3, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Kumbe kitabu cha Ufunuo kinatangulia chenyewe kikijielezea ni kitabu cha unabii. Tusalimiane. Unabii ni nini? Hosea 12:10. Wasome. Hosea 12:10. Inasemaje? 12:10.
Hosea 12:10.
Unabii ni nini sasa? Kama kitabu cha Ufunuo ni cha unabii, unabii ni nini? Soma. 12:10. Wasomi wawili mpo hapo. Yule amepata unasoma tu.
Biblia inasema, tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ndio. Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo Mungu akinena na manabii anatumia mifano. Tusalimiane. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii picha hizi unaona hapa ni picha za unabii. Maana yake ni nini? Ni injili ya Yesu inayookoa, lakini kwa njia ya mifano. Haleluya. Sasa tuingie kwa mifano hii. Swali, hii mifano inasimamia nini sasa? Kuna mifano kama mitano tunafaa tujue. Joka ama minne, joka, mwanamke na mnyama. Vitatu kwanza. Swali la kwanza, joka katika unabii ni nini? Ufunuo 12:9. Sasa maana unabii ni injili kwa njia ya mifano, ni wajibu wetu kujiuliza mifano hii inasimamia nini? Inamaanisha nini? Huyu joka na vichwa saba pembe 10 na mkia umeenda mpaka mbinguni ukaangusha theluthi ya nyota za Mungu. Joka ni nini? 12:9.
Inasema hivi, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Kumbe joka katika unabii ni Ibilisi na Shetani. Maliza. Audanganyaye
audanganyaye ulimwengu wote.
akatupa.
Anasema na hii, audanganyaye ulimwengu wote, Akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Joka ni Ibilisi na Shetani, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hivyo joka katika unabii, huyu joka mwekundu ni Ibilisi na Shetani. Nyota, theluthi ya nyota, 1/3 ya nyota alizokokota akaangusha duniani ni moja, ni malaika Shetani aliangushwa nao dunia. Shetani aliangushwa na malaika moja kati ya watatu. Mungu alibaki na wangapi? Wawili kati ya watatu. Kati ya Mungu na Shetani nani ana malaika wengi?
Mungu
Ni Mungu. Kwa nini? Mungu ana wangapi?
2/3.
Wawili kwa watu. Kwa kila malaika watatu. Shetani alifaulu kudanganya malaika mmoja. Mungu akabaki na wangapi? Kwa hivyo nani ana wengi? Bwana asifiwe. Shetani tusimwogope, ameshindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Amina. Joka ni Ibilisi na Shetani, nyota malaika aliyoangushwa nao. Mwanamke naye katika unabii ni nini? Kanisa. Waefeso 5:25. Alafu Luka soma 32. Mwanamke ni kanisa. Huyu mwanamke safi, kanisa safi. Mwanamke kahaba, kanisa kahaba. Sikia, anasema ala watumishi.
Inasema hivi 25 inasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Twende 32.
Siri hiyo ni kubwa,
Mambo ya wanaume kupenda wake zao kama vile Yesu alipenda kanisa. Paulo anasema siri ni kubwa.
inanena habari ya Kristo na kanisa.
Kile anachomaanisha haswa ni habari ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo mwanaume analinganishwa na nani? Na Yesu. Tunaambiwa tupende wake zetu. Mwanamke analinganishwa na nini? Kanisa. Bwana asifiwe. Kuna mafungu chungu zima hatutasoma. Kama Ufunuo 21:9 nasema mwanamke ni kanisa. Ufunuo 19:7 mwanamke ni kanisa. Yeremia 6:2 mwanamke ni kanisa. Wakorintho wa pili 11:2 kanisa la Wakorintho linalinganishwa na bikira safi. Mwanamke ni kanisa katika unabii. Haleluya. Kwa hivyo hapa tuko na wanawake wangapi? Wawili. Na mahubiri ya saa 8 ya leo inasema siri ya wanawake wangapi? Kwa lugha nyingine, siri ya makanisa mangapi? Makanisa mawili duniani. Kuna kitu kimoja kimebaki, ndio tuanze kuulizana mambo fulani fulani. Ni nini imebaki? Mwanamke wa kwanza anaendesha mnyama na vichwa saba, pembe 10 na majina makofo. Wacha tuulize mnyama ni nini kwanza, si ndio? Ili tuanze kuuliza siri sasa, si ndio? Danieli 7:23. Danieli 7:23. Mnyama huyu anaendesha mwanamke kahaba, ana vichwa saba, pembe 10. Maana yake ni nini? Hauwezi ona mnyama kama huyu duniani ana vichwa saba, pembe 10. Kama vile tumeona kitabu cha Ufunuo ni cha unabii. Kama vile mwanamke ni unabii akiwakilisha kanisa, joka ni unabii akiwakilisha shetani, vivyo hivyo mnyama mwenye vichwa saba pembe 10 ni unabii. Maana huwezi ona mnyama kama huyo katika pori wala nyika yoyote duniani. 7:23 Danieli.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
Huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Asante msomi, achia hata hapo. Mnyama katika unabii ni nini? Ufalme. Bwana asifiwe. Na ndio hao wanyama tumekuwa tukiangalia kufikia jana, wanne waliotoka kwa maji. Mnyama wa kwanza simba, Danieli 7:4 tuliona ufalme wa kwanza kutawala dunia wa Babeli. Mnyama wa pili dubu, ufalme wa pili kutawala dunia wa Meda wa Jemi. Mnyama wa tatu chui, ufalme wa tatu kutawala dunia wa Giriki. Mnyama wa nne wa kutisha, ufalme wa nne wa Kiroma. Haleluya. Kwa hivyo mnyama katika unabii ni ufalme. Na tumeona kitabu cha Ufunuo sawa na kitabu cha Danieli ni vitabu vya unabii. Haleluya. Sasa tuje katika mada ya leo, siri ya wanawake wangapi? Kwa lugha nyingine, siri ya makanisa mangapi? Sasa tunaangalia tukijua. Rahisi tu. Mwanamke wa kwanza ni nini?
Ni kahaba, lakini wa pili ni mwanamke safi. Huyu ako safi huyu. Haleluya. Kahaba ni mwanamke gani? Kumbe hili kanisa la kwanza, kikundi cha kwanza, dunia imegawanywa vikundi viwili, upande wa mama kahaba na watoto wake, na upande wa mwanamke safi, kanisa la Mungu.
Yes.
Sasa sikia, pande hii ya shetani, hapa ni kwa shetani, hapa ni kwa Yesu. Ah, pastor, wewe unamaanisha hapa ni kwa shetani? Ni wewe unasema ama ni Biblia? Ufunuo 18:1-3. Haraka wasomi. Pande hii ya mama kahaba ni kwa shetani. Sasa naanza kulinganisha sasa. Twende 18:1-3 wasomi.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Twende.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
Sikia vile malaika analia akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Angalia, tuendelee.
umekuwa maskani ya mashetani,
Wewe, ati Babeli ule mkuu umekuwa maskani ya nani?
ya mashetani,
Ya mashetani. Maskani ni makao. Kumbe hii Babeli ndiyo makao ya mashetani. Tuendelee.
na ngome ya kila roho mchafu,
Hapa roho yote mbaya, roho mbaya zote ziko kwa hii Babeli.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Ndege wote wachafu wanaochukiza wako hapa. Endelea mpaka.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake,
Mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wa huyu mama.
na wafalme wa nchi wamezini naye,
Wafalme wa nchi wamezini na huyu mama.
na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Wafanyabiashara wa dunia wamepata mali kutoka kwa huyu. Asante. Ndio sasa mstari wa ile, soma mstari wa ile kwanza, inasema watu watoke. Ukisikia mambo yale tutaangalia ya huyo mama, kama utakuwa nayo toka huko. Endelea 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Inasemaje? Kwisha. Kwa hivyo mambo tutakapoangalia huyo mama, ukisikia umeguswa na hata moja, utoke kwake. La sivyo utapigwa mapigo 7 ya mwisho na upotee, wewe ama mimi. Kwa hivyo huyu hapa, hii ni ngome na makao ya mashetani na kila roho mchafu na ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Mashetani.
Kwa hivyo wanyama wote wachafu najisi wanaochukiza wako hapa. Kama nani? Ukisoma Walawi 11:1 usome yo kuanzia moja yote, inataja wanyama najisi na wanyama safi. Mstari wa 6 inasema sungura ni najisi. Hiyo ni Walawi, mambo ya Walawi 11:6. Sungura ni najisi, ngamia ni najisi, nguruwe ni najisi, punda vivyo hivyo. Mstari wa 8, msile nyama yao wala msiguze mizoga yao, hao ni najisi. Kwa hivyo kama unakula nguruwe, Isaya 66:17. Kama uko hapa unakula nguruwe, ama unasikia sauti na unakula nguruwe, ama unakula sungura, ama unakula punda, wanyama najisi wote wako hapa. Hapa ni kwa mashetani. Watu wanakula kila kitu, wanakunywa kila kitu, vitu najisi. Hata hiyo tumehubiriwa na mwalimu wa afya. Vitu vinadhuru mwili, vitu vinasisimua mwili. Tuliona hiyo kahawa, majani, vitu vinasisimua nini? Miraa, pombe, vitu vinasisimua mwili, vinaharibu akili. Hapa ni kula kila kitu hapa. Anasemaje?
17.
66:17. Biblia inasema
Inasema hivi, watu wale wajitakasayo na kujisafisha katika bustanini nyuma yake, aliye katikati wa kila nyama ya nguruwe
Siuende haraka msomi. Wote wanaokula nyama ya nguruwe na machukizo kama nini?
na machukizo
Panya na panya na ngamia na sungura.
na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Ati watafanyaje?
Watakoma.
Watachomwa watamalizwa. Ukianza 16 hapo juu inasema Bwana anakuja kuangamiza watu wengi, na wengi watakaochomwa moto watakuwa wengi. Kwa hivyo kama unakula nguruwe na sungura na machukizo, sehemu hiyo ni ya pande ya mama kahaba. Kwa hivyo hapa ni kula kila kitu. Watu wanaambiwa kula tu, bora uombee, kunywa tu, bora uombee. Wanakula vile wanavyotaka, wanakunywa vile wanavyotaka. Hapa wanakula wanyama najisi. Kingine kiko kwa mama kahaba. Angalia, ni ukahaba. Kwanza anaitwa mama kahaba, anafanya ukahaba. Ezekieli 16:32 wasomi. Ezekieli 16:32 wasomi. Yaani mama huyu wa kwanza ni kahaba. Kwa hivyo mlaji wa nguruwe na sungura na wanyama najisi, Biblia inasema anahitajika abadilike kwa neno hiyo. Hayo ni machukizo, na walaji wa wanyama au najisi, Biblia imesema watakoma, watachomwa moto. Ezekieli 16:32.
Nasema mke wa mtu asilie akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Mwanamke mzinifu, mwanamke kahaba ni mwanamke si mwaminifu kwa mume wake, ako na waume wengine pembeni. Oh, Mathayo 5:32 wasomi. Kwa hivyo kama wewe na mimi tuko hapa na tumeolewa, ndio umeoa sawa, lakini una mke mwingine umeweka pembeni, yaani unazini, hautosheki na mume wako, hautosheki na mke wako, basi hiyo ni tabia ya ukahaba, kuvunja amri ya saba inayosema usizini, na hiyo iko upande wa mwanamke kahaba, iko upande wa shetani. Lazima tubadilike. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende msomo.
Inasema hivi, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe
Twende. Yesu anatuambia hivi, yeyote ataacha mke wake isipokuwa umemfumania katika uzinzi,
isipokuwa habari ya usharati amefanya kuwa mzinzi,
umefanya yule mama awe mzinzi na yule aliyemwoa. Twende.
na mtu aliyemwoa yule aliyeachwa
Na ukienda ukute mwanamke ambaye ameachwa na mume wake, lakini hakuachwa kwa sababu ya uzinzi, na wewe unafanyaje?
asini. Asini.
Unazini. Kwa hivyo kama ulioa mke wa mtu, unajua unaweza kuwa hapa na unasema uko na mke na kumbe ndio mwenyewe. Yaani mwanamke alienda akaolewa huko Siaya, alikuwa ameolewa kule, akazaa mtoto moja mbili, akakaa akasema, hiki mwanaume nilikuwa nafikiri hiki mtu kizuri kitatajika, acha nikiache. Akamwacha akarudi hapa. Alipokuja hapa Rwanda ama Mrwanda, akaja akakaa mwaka moja mbili kwao, akataka kurudi kule, akabembelezwa, akataka kurudi, na hakuna kingine. Hakupata mume wake na uzinzi, hakupata mke wake na uzinzi, alimwacha tu, alifukuza tu, alafu akarudi kwao, akakaa miaka mbili tatu. Wewe ukatembea tembea, ukaona mwanamke, ukaona msichana, ukamwambia sikiliza tuishi, ulikuwa umeolewa? Wewe ulikuwa umeolewa? Hakuna, hata niliachana naye kitambo. Ni nini? Na wewe ndume ukaoa. Angalia, na yule bado hajaoa. Ukaja ukachukua, na kile kiwatenganisha sio uzinzi. Biblia imesema wewe unazini. Si ajabu wewe mama, sio wewe, yule. Na amezaa, amekaa miaka 20 kwa ndoa, miaka 40 kwa ndoa, lakini Mungu akiangalia anaona ni uzinzi unaendelea. Mama kahaba wa Yohana 4, Yesu anamkuta saa 6, anaenda kuchota maji. Yesu anamwambia nipe maji ninywe. Mwanamke anamwambia wewe hatuombani maji. Wanaanza mazungumzo pale, lakini baadaye mwanamke atakatamani maji ya Yesu ya uzima ili asiendelee kwenda kisimani kuchota maji. Yesu akamwambia enda ita mumeo. Mwanamke akasema sina mume. Yesu akamwambia umesema vyema, huna mume, maana umekuwa na waume watano, hata yule umeacha kwa nyumba sio wako. Kuna uwezekano uko hapa na wewe bado una mume, wewe unafanya ukahaba, umekuwa na waume watano, uliolewa Kisumu, uliolewa Siaya, ni wewe uko na wewe uko, umekuwa Busia, kila mahali, huyo mume wako ni watano. Uzinzi, watu wasiotulia kwenye boma zao Zini, uzinzi wa kimwili na hiyo tabia iko kwa mama. Lazima watu hata vijana na wasichana, uzinzi na uasherati. Lazima tuwe waaminifu. Haleluya. Tabia ya mama kahaba, uzinzi, ukahaba. Ana ukahaba mara mbili, wa kimwili na wa kiroho. Na kiroho. Kiroho ni gani? Sasa sikia, kiroho ni gani? Isaya 54:5. Twende msome. Isaya 54:5. Ndio. Kila mmoja angalie. Hati mwingine anasema ati anazini. Hati mume anaweza kuwa na mke mwingine, anazini na wake wengine. Huo ni tabia ya uasherati. Hiyo ni tabia mama kahaba ya kishetani. Mungu anataka watu wabadilike, tuwe waaminifu kwa ndoa zetu. Twende.
Kwa sababu Mungu wako ni mume wako,
Muumbaji wako ni mume wako.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
Bwana wa majeshi ndio jina lake.
na Mtakatifu wa Israeli ndiyo mkombozi wako.
Ndio
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Mtakatifu wa Israeli ambao ni Yesu ndiye mkombozi wako, naye ataitwa Mungu wa dunia yote. Imeanza kusema muumbaji wako ndiye mume wako. Kumbe huyu mwanamke amefanya uzinzi kwa njia gani? Ni kanisa limeacha mume wake. Mume wa kanisa ni Mungu, ni Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yohana 1:1. Limeacha Yesu kwa njia gani? Yohana 1:1. Oh, ili ujipime hapo katika hali ya kiroho sasa. Yohana 1:1 msomo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Angalia hapo mwanzo kulikuwa na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Swali, ati neno alikuwa nani? Hapo mwanzo kulikuwa na nani?
Neno kwa Mungu, Mungu.
Neno alikuwa kwa nani? Na neno ni nani? Neno ina maana ngapi hapo? Maana mbili. Ukisoma 14 inasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno ni nani? Neno ni Yesu. Kwa hivyo neno mara ya kwanza ni ya na Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno maana ya pili ni nini? Angalia hapa. Ni nini nimeshika? Biblia inaitwaje? Neno. Neno la nani? Haya, ni nini nimeshika? Biblia. Biblia inaitwaje? Neno la Mungu. Na Biblia imesema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo nimeshika Mungu hapa. Huyu ni Yesu katika maandiko. Nikisema hivyo nimekosea ama niko sawa? Huyu ni Yesu katika maandiko. Kwa hivyo kwa lugha nyingine ni kanisa limeacha Yesu, na jambo la pili limeacha Biblia, limeacha maandiko matakatifu. Ndio maana anaitwa mwanamke kahaba.
Kahaba.
Ameacha Yesu kwa njia gani? Waebrania 7:25. Twende msome. Angalia, lazima muangalie mpenzi, ili wewe na mimi tusije tukae upande wa mama kahaba. Tumefanya ukahaba wa kiroho wa kuacha Yesu, wa kuacha Mungu na kuacha Biblia. Soma.
Tena haya tusomewe ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine.
Wewe unasoma Waebrania 7:25 kweli?
25 niseme hivi, naye kwa sababu hii
Soma Bwana. Sikia, naye kwa sababu hii
aweza kuokoa kabisa
ana uwezo wa kuwa ni Yesu. Yesu ana uwezo wa kuokoa kabisa.
wao wamjao Mungu kwa yeye,
Sikia, mtu yeyote ataenda kwa Mungu kupitia kwa Yesu. Kwa nini?
maana yu hai siku zote ili awaombee.
Yesu yuko hai siku zote, atufanyie nini? Mwombezi wetu ni nani? Mwombezi wetu ni nani? Oh, ndio nimejua, ndio nimejua. Ile kanisa limeacha Yesu kwa njia gani? Limeweka, kumbuka unabii wa jana. Angalia, limeweka binadamu achukue nafasi ya Yesu. Baadaye alielekeza watu kwa Yesu, ambaye Biblia imesema Yesu yuko hai siku zote ili atuombee. Likaweka binadamu achukue nafasi ya Yesu aombee watu. Ni kanisa limechukua huduma ya Yesu ya maombezi. Baadaye alielekeza watu kwa Yesu, linaelekeza watu kwa kiongozi wa kanisa. Unasikia, Mariamu tuombee, padri tuombee, mtakatifu fulani tuombee. Na watu wanaelekezwa Hata kwa habari ya mambo ya dhambi, badala waangalie Yesu aliye mkono wa kuume wa Baba mbinguni akituombea na kutupatanisha na Mungu, ni kanisa linaelekeza watu kwa wanadamu wenza. Watu wanaenda kuungama na kutubu dhambi ndani ya kanisa kwa binadamu. Ameacha Yesu na huduma ya Yesu ya maombezi, ndio anaitwa kaa. Sikia sehemu ya pili. Ameacha Yesu neno kwa njia gani? Ameacha Yesu kwa njia gani? Angalia. Oh, tumeona neno ni Mungu na Biblia linaitwa neno la Mungu. Ni kanisa limeongoza dunia. Marko 7 fungu la 6 na la 7. Ni kanisa limeongoza dunia kuacha neno la nani? La Mungu ambalo ni Biblia. Hilo ndio kanisa limeongoza, na ndio maana likazaa makanisa mengi, ndio anaitwa mama makahaba. Watu watoke nje ya Biblia, limeleta mapokeo, ndio anaitwa kahaba. Ameacha Biblia, neno la Mungu, akaleta nini? 7:6.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ati wanaabudu Yesu bure, kwa maana yale mambo anafundisha ni maagizo ya binadamu, hayako kwa Biblia. Kama gani? Endelea. Ukahaba mkubwa aliyofanya. Twende.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu,
Oh, hebu rudia hapo mstari wa 7 na 8. Twende.
ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu, alafu
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
sikia, na kushika mapokeo ya binadamu. Alafu Yesu akasema kama sawa,
Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
mwaiacha amri ya Mungu. Wewe niulize, wewe mzee, unaelewa hicho Kiswahili? Biblia imesema watu wameacha amri ya nani?
Ya Mungu.
Imesema amri za ama amri ya?
Amri
Amri ngapi hizo?
ya moja.
Mingi ama moja?
Moja.
Ni kanisa limeongoza dunia kuacha amri ya Mungu. Ndio maana tuliona ndio hili ndio kanisa mpiga Kristo. Tuliona ndio mpiga Kristo anakaa kwa hekalu. Hekalu lake ndio hili. Ni kanisa limeongoza dunia kuacha amri ya Mungu, na ndio hiyo tuliona jana iliazimiwa kugeuzwa na Roma, pembe ndogo iliazimu kugeuza amri ya Mungu moja katika amri 10. Ile amri inaongea kuhusu majira.
Maji.
Hiyo ni gani? Ezekieli 22 mstari wa 26. Sikia mzee, sikia mzee. Na ndio maana anaitwa kahaba, na amezaa watoto wengi, makanisa mengi, imani nyingi ziko nyuma yake. Imani gani? Hazitaki amri za Mungu, hawataki sheria ya Mungu ya nne ya Sabato, wanataka sheria ya mama yao Roma, mama yao Roma. Wanafuata mageuzi ya wanadamu badala ya kufuata amri ya Mungu. Yesu akasema wanamwabudu bure, maana hiyo ibada ni yao ya kujibunia, ya kujitengenezea, sio ibada ya Mwenyezi Mungu. Sikia Ezekieli 22:26, soma.
Inasema hivi, inasema makuhani wake wamehalifu sheria yangu,
Makuhani ni wahubiri, viongozi wa dini wameharibu sheria ya Mungu gani? Endelea.
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala kuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasisiangalie sabato zangu, nami nimetoa unajisi kati yao.
Oh.
Ni sheria gani wahubiri wengi, viongozi wengi wa dini wameacha na wafundishi watu wameifungia macho? Sheria gani?
Sabato.
Sheria gani?
Sabato.
Biblia imesema ni sheria gani?
Sabato.
Sabato. Na ndio mpaka leo hiyo hapo ndio shida iko.
Sheria ya Sabato.
Hiyo Biblia imesema wamefunga macho. Ukiwauliza Mtu ameokoka anafaa abudu sanamu? Anakuambia hapana. Anafaa ibe? Hapana. Anafaa zini? Hapana. Apige wazazi wake? Hapana. Aabudu sanamu, ataje jina Mungu bure? Hapana. Awe na miungu mingine? Hapana. Ashuhudie uongo? Hapana. Atamani vitu vya watu? Hapana. Lakini imeruka moja ya nne. Umuulize hivi, mtu ambaye ameokoka anafaa ikumbuke siku ya Sabato aitakase? Hata kama ni baba yako na hatunzi Sabato, wala mama wala kaka wala ndugu, anafura kama chura.
Anakosa jibu.
Anabadilika. Sabato ilisha, sheria zilisha, usinihukumu, sheria zilisha.
Na Yesu.
Tuangalia wewe, angalia, tumeokolewa kwa neema, hatuko chini ya sheria.
Yesu alimaliza Sabato.
Ya unaona zingine zote anasema ziko. Bora ukitaja Sabato anakuambia sheria zilisha. Yakobo 2:10 inasema usisome kwa sababu ya muda. Yakobo 2:10 inasema ukivunja moja umekosa yote, biashara kuisha.
Yote.
Unaona? Unaona? Na ndio maana huu ndio ukahaba mkubwa kanisa hili limefanya. Liliazimu kugeuza Sabato siku ya saba Jumamosi, akaleta ibada ya siku ya kwanza ya juma dunia na akazaa watoto. Unajua naunganisha vitu maana nataka kumaliza. Angalia hapa. Ndio tulisikia anaitwa mama wa makaa.
Mama kahaba.
Kwa nini kanisa hili la Mpinga Kristo linaitwa mama wa makahaba? Limezaa watoto. Uende usome Hosea 2:2 mpaka 4. Inasema amezaa watoto na Mungu anasema hao watoto wake sitawahurumia, siwezi. Siwezi, maana wamezaliwa kiukahaba. Swali, watoto wake ni nani? Isaya 30, soma hiyo sasa, 9 na 10. Angalia mzee, angalia ili waambiage watoto wako na wachukue jihadhari, wasiache Sabato, maana watapotea bila kuhurumiwa. Si mimi nasema, ni Biblia, maana ni watoto wa mama kahaba wako upande wa Ibilisi na shetani. Angalia Isaya 30:9 na 10. Sikia
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Kuasi ni kukataa sheria.
watoto wasemao uongo,
Watoto wanaosema uongo.
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana,
Hebu sikia, watoto wa mama kahaba hawasiotaka kusikia sheria ya Bwana, hawataki sheria.
Hata
Wanasema tumeokolewa kwa neema, Yesu ni Bwana, ndombo ya Yesu. Angalia wala, angalia, hawataki sheria ya Mungu, hawataki. Tuendelee.
waambiao waonaji msione,
Wanaambia wanati msione.
na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Angalia hapa, shika hapa. Hawana unabii wa haki. Unaona unabii wa Danieli na Ufunuo, hautausikia wakihubiri.
Hawana.
Hakuna kanisa la Jumapili litakuhubiria hii maneno.
Hakuna itatoa wapi?
Hakuna unabii na hakuna sheria. Vitu vingapi?
Viwili.
Viwili. Hakuna unabii na hakuna sheria za Mungu. Maliza.
Twambieni maneno msione,
Hapana, umeruka wewe.
Soma vizuri.
Tuambie nini?
Soma vizuri.
twambieni maneno laini,
Tuambieni, wamebaki na maneno laini. Tuambieni maneno laini.
hubirini maneno yadanganyayo.
Obereni maneno ya wadanganyaji. Angalieni hapa. Angalieni hapa sasa. Wewe angalia. Hawataki sheria, hawataki Sabato. Wamebaki na mambo
Laini.
Rahisi.
laini laini ya uongo. Kama ina Rukia Yesu, rukia, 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 rukia Yesu, rukia, sababu ni mwema.
Sema.
Yo, yo. Kama unapenda Yesu piga makofi, makofi. Kama unapenda Yesu imba kidogo, kidogo, teramuka, dumburu, ti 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 ti. Kama unaangalia, kama unapenda Yesu, peperusha kitambaa. Wanatoa po, angalia po, wanatoa vitambaa. Mambo laini laini na kuongea lugha zisizoeleweka. Wanasema isha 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 api api. Po! Wamebaki na mambo rahisi, mambo ya uongo.
Ya zamani.
Ndio hii yote tabia ya mama kahaba na watoto wake. Lakini angalia hapa sasa, mwanamke wa Mungu, hizo vitu mbili zimekataliwa hapa.
Hizo ndio zinatofautisha huyu mama na huyu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni nini? Ni vitu gani viwili vimekataliwa hapa? Sheria za Mungu na nini ingine?
Na Sabato.
Na unabii, si ndio
Na unabii.
Unabii.
tumesoma kwa Isaya?
Unabii, yes.
Wamekataa sheria za Mungu na unabii wa haki.
Na unabii.
Sasa hiyo ndio vitu iko hapa. Ufunuo 12:17. Huyu mwanamke ako tofauti na huyu na anakasirikiwa na joka ambaye ni shetani, maana anashika hizo vitu viwili. Hebu angalia vile tunamaliza. Huyu ako tofauti na mzee, huyu mama huyu. Kanisa la Mungu liko tofauti na makanisa mengine kwa sababu ya mambo mawili. Soma Biblia, Ufunuo 12 mstari wa 17. Soma.
Inasema hivi, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Angalia wewe, joka akakasirikia huyu mwanamke. Alafu
akaenda zake afanye vita ya wazao wake waliosalia.
soma vizuri bwana.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Na
Tusalimiane.
Amen.
Kuja hapa kijana, nidemonstrate hizo vitu mbili nimalize. Kuja. Kuja. Shika hii. Kuja, shika ingine. Shika ingine hii. Msomi rudia. Shika mkono moja pande hii, mkono mwingine pande hii. Shika hivi vizuri. Kila mtu aone. Ukipotea njia usiseme hukuambiwa, ili mtu yote asije akapotea. Haleluya. Na tusaidie wenzetu ambao wamepotea. Ufunuo 12:17, rudia.
Inasema joka akamkasirikia yule mwanamke,
Twende. Swali kwa mkutano. Joka tumeona ni nani?
Ni shetani.
Shetani. Mwanamke tumeona ni nani?
Ni kanisa.
Biblia imesema, mzee sikia, joka akamkasirikia yule mwanamke. Shetani akasirikiwa wanawake, mwanamke kanisa Shetani hana shida nayo makanisa mengine yote na imani zingine, ana shida na mwanamke mmoja tu ndiye anayekasirikia mwanamke mmoja huyu wa Ufunuo 12.
Moja. Moja.
Maliza.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na shetani anapigana na masalio, mabaki ya hili kanisa ambalo limebaki duniani, wale wanaoshika amri za Mungu na ushuhuda wa yeye.
Na kuwa na imani wa Yesu.
Kwa hivyo ili niwe upande wa Mungu na niwe adui wa shetani, lazima nishike vitu vingapi?
Viwili.
Moja, amri za nani?
Mungu,
Na ya pili, ushuhuda wa yeye.
shuhuda wa Yesu.
Swali kwa mkutano, amri za Mungu ni ngapi?
10.
10. Hiyo hatutasoma. Kumbukumbu 4:13 inasema amri za Mungu ni 10.
Ni 10.
Ya kwanza, kwa haraka, usiwe na Mungu mwingine. Inapatikana Kutoka 20:1 mpaka 17. Ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga na kadhalika.
Usichonge sanamu,
Ya tatu, usitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
usitaje bure jina la Bwana.
Mzee, amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Amri ya tano, waheshimu baba na mama yako ili uwe siku nyingi duniani. Ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usiibe. Ya tisa, usishuhudie jirani yako uongo. Na ya 10, usitamani mke ya jirani yako. Kumbe hili kanisa ni la wale wanashika hizo amri zote, ikiwemo amri ya 4 ya saba. Wanaabudu siku ya saba Jumamosi, sio Jumapili iliyoletwa Roma. Haleluya.
Amen.
Na mwisho kanisa hili na ushuhuda wa yeye. Sasa soma hii tukimaliza. Ufunuo 19:10. Ufunuo 19:10. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Ufunuo 19:10. Inasema
Nasema
19:10.
nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mchawi wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Bwana, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Ati ushuhuda wa Yesu ni nini?
Ni roho ya unabii.
Ni kipawa cha kuelewa ndoto na maono na matabiri yote ya manabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante mtumishi. Angalia.
Kuelewa siri hizi zote. Huu ndio ushuhuda wa Yesu. Roho ya unabii. Roho ya unabii. Yaani ni kanisa limepewa kipawa cha kuelewa ndoto na matabibu mzee, ili uwe adui wa shetani. Kando na kushika amri 10 na Sabato, lazima uelewe unabii ili ujue mahali dunia imetoka, mahali dunia imefika na mahali inae. Kwa hivyo kama utasoma unabii, hata hii namba 66 inakuja kwa Mungu akijalia kesho ama kesho kutwa tukimaliza nafasi ikipatikana, sasa tutaongea hii mambo ya sasa. Tuko hapa sasa, mengine nimeacha. Kama mwanamke mavazi ya kikahaba, hiyo yote iko hapa. Kuvaa miniskati, wanawake kuvaa suruali ndefu, hiyo ni mavazi ya kikahaba. Mithali 7:10. Na hata kusuka nywele. Timotheo wa kwanza 2:9 na 10 inasema mwanamke asisuke nywele na asivae suruali ndefu. Kumbukumbu 22:5. Na unaona, na asivae nguo ya aibu. Timotheo wa kwanza 2:9 na 10. Na asisuke nywele. Timotheo wa kwanza 2:9 na 10. Hiyo tabia yote iko kwa mama kahaba. Hapa ni mwanamke safi anavaa vizuri nguo ya adabu. Bwana asifiwe. Usitoboe masikio. Isaya 3:16 mpaka 24. Kutoboa masikio, usiweke pete. Hiyo ni ibada ya sanamu. Itakuletea tena kansa na magonjwa mengine. Tutoke hapo. Bwana asifiwe. Mungu akitujalia tutakuja kuona 6:6 sasa mambo hii ya Amerika na mpiga Kristo na 66 nafasi ikipatikana. Mwana huyu tena tuliona anaendesha mnyama. Mnyama ni serikali na anazidi wafalme wa dunia. Ni kanisa limeingilia siasa.
Siasa.
Kwa hivyo niliwaambia jana, mwaka ujao tunaingia siasa kuchagua marais na wabunge na maseneta, MCA na kadhalika na gavana. Ukiingilia siasa, haki yetu, haki yetu, wewe uko upande huu au uko hapa?
Amina.
Haki yetu, haki yetu, haki yetu, mnasemaje Kiluhya? Haki yetu Kiluhya. Yeah. Yeah.
Obwatoto
Watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu. Hiyo ni tabia mama kahaba yako kwa sia.
kwa siasa.
Sisi tuko tunapigia Yesu kambe.
Kampeni.
Mama huyu hajashikamana na mnyama, kanisa la Mungu alijaingilia siasa. Huyu ndiye amezini mama kahaba, ndiye amezini wafalme wa dunia, ameingilia siasa na anaendesha mnyama, anaendesha serikali.
Serikali.
Ukiingilia siasa, Mathayo 6:24, hauwezi tumikia mabwana wawili.
Wawili.
Mathayo 22:21, ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu. Huwezi unganisha. Mungu atusaidie na atusaidie tushike amri zake, Sabato ikiwa ndani na tuelewe unabii. Wangapi wanaomba kama mimi? Hebu niwaulize swali mkiwa mketi. Nani uko hapa na alikuwa atunzi Sabato? Ama wakati mwingine alikuwa anakuja Sabato, wakati mwingine alikuwa haji. Lakini leo Mungu amemsaidia, tuko naye hapa. Na anaomba Mungu amsaidie awe mwaminifu kwa ahadi zake zote ikiwemo Sabato. Ainue mkono.
Amina.
Amina. Hamjashika mimi. Kumbe nyinyi mnasema amina na muelewi.
Hawajashika, hawajashika. Hawajashika.
Nauliza, nani nyinyi mmeinua mkono mmefanya vizuri, lakini sikieni Kiswahili. Nani yuko hapa miongoni mwetu na labda ulikuwa utunzi Sabato, ama wakati mwingine ulikuwa unaenda Sabato, wakati mwingine uendi, yani unakaa nyumbani huko unaona umuhimu wake, ama ukarudi nyuma, lakini leo Mungu amekujalia tuko na wewe hapa na unamwambia Mungu nisaidie niwe mwaminifu kwa sheria zako zote, hata hiyo Sabato niwe natunza. Nani? Na labda ulikuwa utunzi Sabato, ama ulikuwa unatunza wakati mwingine utunzi. Nilikuwa unakuja, asante dada, Mungu akubariki. Asante, asante, asante. Simameni, nyinyi ni watu wazuri. Hata wewe kijana simama. Ah, God bless you. Hata wewe simama. Nyinyi mmeinua mkono simama. Ah, hao watu wazuri hao. Hawa ni watu wazuri. Ndio, nasema kweli sikuwa natunza Sabato. Ama kweli mimi nilikuwa nimerudi nyuma, sikuwa naelewa hata unabii. Nimeelewa siri hizi, Mungu anisaidie. Amina. Mungu abariki. Tunataka tuombe kwa ajili yenu. Amina. Amina sana. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, jioni ya leo tuna sababu ya kushukuru kwa kutujalia kuwa na mkutano. Asante kwa kipawa cha unabii ambao ni ushuhuda wa Yesu umeweka ndani ya kanisa lako la Masalio la Waadventista wa Sabato, ili tuweze kuelewa mahali dunia imetoka, mahali dunia imefika na mahali dunia inaelekea. Hata mageuzi mengi ambayo yameendelea dunia leo, hata imani nyingi ambazo zimejaa duniani, tunashukuru maana kupitia kwa neno la unabii tumejua chimbuko lake. Kumbe mama kahaba ndiye anaitwa mama makahaba, ndiye amezaa watoto makanisa mengi ambao hataki sheria.
Hawataki hata unabii wa kweli. Tunashukuru maana tumeona una kanisa lako ambalo umenunua kwa damu yako Yesu, na hili kanisa mwanamke safi tumeona anakasirikiwa na joka na shetani, maana anashika amri za Mungu zako zote 10, ikiwemo amri ya Sabato. Tena umempa kipawa cha kuelewa unabii. Tusaidie Baba tuwe waaminifu kwako na kwa kanisa lako. Tusaidie tuwe waaminifu kwa sheria zako zote 10 na hata ushuhuda wako Yesu ambao ni unabii. Asante Baba kwa kutujulisha hiyo. Bariki Baba kila aliyesikia. Miongoni mwetu tuna baadhi ya ndugu na dada wamesimama, wamekiri wanahitaji kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, na sio hiyo tu, wanaomba kwa neema yako wawezeshe pia wawe waaminifu kwa sheria zako zote 10, ikiwemo amri ya Sabato. Wapatie nguvu Baba, wajalie neema, wafungulie madirisha ya mbinguni, walinde dhidi ya ule mwovu. Wao pamoja nasi tuungane pamoja kama kikonde chako, tukijiandaa kuingia katika ufalme wako maisha ya milele. Tunapoendelea, mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo, tumeomba tukiamini. Amen. Amina, mbarikiwe. Mungu abariki sana.
Amina.